Yes, hii ni Dream Online TV. Shukrani kwa wewe ambaye tayari umekwisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe chini ya video hii. Ilikuwa miongoni mwa watu ambao mnapata taarifa mbalimbali za kimichezo ambazo huwa tunaziweka hapa kwenye Dream Online TV mara kwa mara. Kwa hiyo ili usipitwe, hakikisha kwamba umeungana na sisi kwa kubonyeza button iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza pia alama ya kitufe iliyoko pembeni ili unakuwa unapata taarifa mara kwa mara. Fadlu ameanza kwa kishindo, Simba ikikaa kileleni pale, na wanasimba nadhani sasa hivi watakuwa na furaha kulingana na kile ambacho kimetokea katika mchezo siku ya leo dhidi ya Tabora United. Fadlu ni mara ya kwanza kufundisha timu nchini kama ilivyo kwa kocha wa Tabora United, namzungumzia Francis Kamanzi ambaye alishindwa kuwatumia baadhi ya nyota wa kigeni waliosajiliwa na timu hiyo kutokana na kilichoelezwa kuwa ni zengwe zilizofanywa dakika chache kabla ya mchezo kuanza. Sasa kocha mkuu wa Simba Fadlu Davids ameanza kwa kishindo ligi kuu bara baada ya kuongoza timu hiyo kupata ushindi wa mabao 3-0 mbele ya Tabora United katika mechi kali iliyopigwa kwenye uwanja wa Azam Complex jijini Dar es Salaam na kukwea hadi kileleni kwa msimamo ikiingoa Singida Black Stars. Fadlu ni mara ya kwanza kufundisha timu nchini kama ilivyo kwa kocha wa Tabora United, inamzungumzia Francis Kamanzi ambaye alishindwa kuwatumia baadhi ya nyota kigeni waliosajiliwa na timu hiyo kutokana na kilichoelezwa kuwa ni zengwe zilizofanywa dakika chache kabla ya mchezo kuanza. Huo ulikuwa ni ushindi wa tatu mfululizo wa Simba dhidi ya Tabora tangu timu hiyo ya Tabora ilipopanda daraja msimu uliopita, kwani katika mechi mbili zilizopita za ligi hiyo ilipasuliwa nje ndani na mnyama, ikianza kwa kulala 4-0 kisha kufungwa tena 2-0 kabla ya leo tena kupewa dozi nyingine na kuifanya iende mkiani mwa msimamo ikipokea Ken Gold iliyofungwa mabao 3-1 mchana wa leo na Singida Black Stars. Dakika 45 za kipindi cha kwanza Simba ilipata mashambulizi ambayo hayakuwa yanazaa matunda. Dakika ya 37 Edwin Balua akiwa amebakia na kipa wa Tabora United Haron Mandanda akapiga chenga wakati anaachia shuti lililogonga ukuta, jambo ambalo liliibua kelele za lawama kutoka kwa mashabiki ambao walikuwa jukwani wakimtaka acheze mpira aachane na mbwembwe. Wakati Balua akipokea pasi kutoka kwa Awesu Awesu aliwatoka mabeki wa Tabora United, hivyo kipa akawa ametoka kuwahi mpira, jambo ambalo lilifanya winga huyo kupiga chenga ambapo hakuwa na uzalishaji mzuri. Awesu aliingia dakika 45 kuchukua nafasi ya Joshua Mutale ambaye alionekana kuugulia maumivu ya paja, hivyo akatolewa nje, ingawa ni kama kasi ilipungua kwa upande wa Simba. Sasa tukija kiufundi na kuzungumzia dakika 45 za kipindi cha kwanza, Simba ilionekana kuanzisha vizuri mashambulizi yake kuanzia nyuma, lakini ilionekana kutokuwepo kwa muunganiko mzuri na eneo pia la mwisho la ushambuliaji. Pasi nyingi ambazo zilikuwa zikipigwa katika eneo hilo, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale walishindwa kuwa na maamuzi sahihi kiasi cha mabeki wa Tabora United kuweza kuwadhibiti. Simba ilionekana kutumia zaidi maeneo ya pembeni, huku kati ikionekana kuwa na ugumu kutokana na uwepo wa Pemba, Kevin na Andy Bikoko waliokuwa wakiunda pacha ukuta wa chama hilo. Angalau walipoingia Awesu, uwezo wa kupiga pasi katikati na kuwafungua Tabora katika eneo la kati kulionekana kuna kitu kimeongezeka, huko Ahoua ambaye alikuwa akicheza nyuma ya Mukwala akihamia pembeni. Hata hivyo hakuonekana kuwa na madhara zaidi. Ahoua alikuwa akiibia ndani na kuongeza idadi ya viungo ambao walikuwa ni Deborah Fernandez na Mzamiru Yasin, na kumwachia Mohamed Hussein jukumu la kuongeza nguvu ya mashambulizi kushoto. Kuingia kwa Valentino Mashaka na Kibu Dennis kipindi cha pili ni kama kiliongeza nguvu safi ya mshambuliaji ya Simba. Waliokuwa wamepisha ni Mukwala na Ahoua ambao walionekana kukosa utulivu katika kipindi cha kwanza. Dakika 68 Simba ilipata bao la pili lililofungwa kwa kichwa na Mashaka ambaye aliingia kuchukua nafasi ya Mukwala baada ya kupokea krosi ya Tisha Balala. Dakika ya 90 Awesu aliifungia Simba bao la tatu ambapo ilipigwa cross na kibeki wa Tabora akaokoa mpira kwa kutana na Awesu Awesu. Matokeo ya msimu 23-24 ni kama ifuatavyo. Kwa hiyo naomba nikueleze kuhusiana na kile ambacho kipo mezani kwetu siku hii ya leo. Msimu uliopita Tabora United ilipigwa ndani nje na Simba. Jumla mabao yalikuwa ni 6. Wafungaji wa mabao walikuwa ni P Omar Job, lakini pia Sadio Kanoute.
Che Malone na Freddy Kouablan. Mechi ilipigwa Februari 6, ilikuwa ni mwaka 2024, Alasan Mwinyi, Tabora. Wafungaji mabao ya Simba yametoka kwa Sadio Kanouté dakika ya 19 na Edwin Balua dakika ya 77 Mei 6, 2024 katika uwanja wa Chamazi Azam Complex. Lakini pia kocha wa Simba Davis Fablu alifanya mabadiliko mengine, alimtoa Kapombe, Kijili, Mzamiru, Okejepha, ni kama alilenga kuongeza kasi ya ushambuliaji. Vikosi Simba: Musa Kamara, Shomari Kapombe, Mohamed Hussein Tshabalala, Abdul Razak Hamza, Che Malone, Mzamiru Yassin, Edwin Balua, Deborah Fernandez, Steven Mukwala, Jean Charles Ahoua na Joshua Mutale. Tabora kikosi chao kilikuwa ni Haron Mandanda, Shafi Maulid, Salum Chuku, Pemba Kevin, Andy Bikoko, Muganga Nelson, Daniel William, Ali Yusuf Ismar, Yusuf Jamal na Kiberege Januari. So hicho ni kikosi ambacho kilikuwa katika timu ya Tabora United. Asante kwa kuendelea kuifuatilia Dream Online TV kwa taarifa mbalimbali za michezo. Nikusihi tuendelea kuwa nasi karibu, hakikisha tu ya kwamba umekwisha kubonyeza button iliyoandikwa subscribe iliyo miongoni mwa watu ambao mnapata taarifa zetu za michezo kwa wakati ambao ni sahihi kabisa. Pale Instagram usiache kunifollow, natumia logo ya mtaa au Dizon Official. Asante, endelea kuwa nasi.